Zambwa. Zambwa. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima. Samahani, naomba kama dakika moja tunataka niongee naye. Zambwa. Hujue ni msichana mzuri sana hapa kijijini. Yaani kikweli nimetokea kuvutiwa na wewe. Msichana una tabia mzuri. Unajituma, hauna yale mambo ya kiajabu, yaani taarifa mbaya mbaya zile katika kijiji hiki hauna. Zambwa, nimetokea kukupenda sana. Ikiwezekana nahitaji tuwe mimi na wewe mke na mume. Si umenielewa Zambwa? Zambwa. Zambwa. Zambwa.
Dada vipi, mbona upo hivyo?
Dada, tuambie tatizo nini?
Hebu tuambie dada yetu, nini kinakusibu?
Tatizo ni nini? Tuambie. Mbona kila kitu unatuambia na sisi vitu vyetu tunakuambia. Nini tatizo? Tuambie.
Sisi ni ndugu zako. Tunaomba tuambie ukweli, nini kinakusibu dada yetu?
Wadogo zangu, muda utakapofika nitakwambieni kila kitu. Ila kwa sasa naombeni mniache tu.
Lakini dada, si hatujakuzoea katika hali kama hiyo. Hebu tuambie sasa hivi nini kinakusibu dada yetu?
Hapana. Sio wakati sahihi wa kukuambieni. Ila muda utakapofika nitakwambieni kila kitu.
Unatuahidi kweli?
Kweli nitawaambieni kila kitu.
Shoga yangu, leo shamba hujaenda?
Sijaenda, labda kesho. Nimechoka.
Napo labda Jumatatu ndo nitaenda shamba, maana ya kesho nina nguo chafu nataka nifue.
Alafu shoga yangu Zambwa amepata zali, amepata mchumba anatoka Dar, ila amenikataa.
Yule naye kwa kukataa chumba anaongoza. Bahati alikuwa nayo ningeipata mimi.
Na huyo mvutaji sana.
Wewe mwanangu vipi? Kwani Wewe mwanangu juzi au jana nataka kukagua mitego yako?
Sigara ya tatu.
Baba mzee nilienda nilikutana na nyama kwenda tu unajua.
Oh, mimi sijaenda.
Nilikutana mbaya huyu mwanangu kwenye mtego wangu.
Mimi sijaenda mwanangu kule.
Huo uzembe zote kaje mtego hapo tukukagua temegea nini mwanangu?
Sio uzembe, mimi nina kazi nyingi nyumbani. Kwa hiyo maana yake kwenda kule, yani muda sina kabisa.
Au vipi?
Ila kesho mimi nitaenda. Mwanangu demu zangu ule vipi jamani?
Wewe ndio umeongea jambo la maana. Ule demu zangu yule kama yule kama yule. Nakwambia ni masela kwa kujidai kwa inabidi tuteke tumbake. Tumwambie CV mtaani.
Sana. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Kwa kuwa demu anazingua afu anajiona mzuri katika kijiji hiki. Sasa tumuonyeshe show mwanangu.
Zambwa bwana, swala la kumbaka mimi siafiki. Labda niambie ukweli.
Huyu jamaa mshamba kweli.
Kwenda kumbaka mimi siafiki.
Yule kwa jinsi anavyojiona mzuri ni kitu kimoja tu. Ukishambaka yule uzuri wake utatoka. Atakubali kuolewa na mtu wote yule.
Sikia nikwambie kitu. Huyu hafai kabisa.
Kama tunatoka sasa hivi tunamfuata baridi, tunatoka tunamfuata ndo ile ile. Ah, na wewe ukikaa sasa inabidi uvute, utakaa vipi babu wakati unakaa na wanao? Yule inabidi tumteke tunambaka afu ndo ile ile tu masala ipingwe.
Tukae mwanangu, umekuwa utulie, usihangaike hangaike huku kule huku kule, utulie upate mume uolewe, na mimi nipate nkosano niheshimike.
Abe mama.
Lakini ukiwa mapepe nkosano nitakuwa sipati, wala wewe utakuwa uolewi. Sio unafanya mara pale mara pale watakudharau. Hata chumbani akifika tu kwanza anaenda kwa wazee pembeni kuuliza eti mwali yule mnamuonaje? Katulia au mapepe? Ah bwana ana lolote mapepe yule, achana naye. Umekosa mume. Lakini kama umepa nani umetulia, anakwambia ah, yule mtu wa maana sana. Nenda kaoe mjukuu wangu. Umepata mume unaolewa na kwenda mbilini unatulia.
Nimekusikia mama.
Usiwafuatishe machango doa, umenielewa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa nataka ukachote maji tuje kupika.
Wadogo zangu,
Ndio dada.
nimewaita hapa ili nikuelekezeni kile mlichokuwa mnaniuliza juzi. Mnanielewa sijui?
Ndio.
Yaani mkae makini mnisikilize na mnielewe. Sisi mama yetu kabla ya kufariki aliniachia hazina.
Hazina?
Aliniachia hazina. Kwa hiyo hazina hiyo mimi siruhusiwi kutembea na mwanaume yoyote yule, na nyinyi ndio watu ambao wa kunilinda mimi ili mimi nisiweze kutembea na mwanaume yoyote yule, na nikitembea na mwanaume yoyote kabla sijatimiza miaka 30 inafariki.
Unafariki?
Ndiyo. Kwa hiyo wadogo zangu, nilichowatia hapa, kesho kutwa inabidi nikupelekeni huko kwenye hazina nikakukabidhini. Wadogo zangu, hazina hiyo sio ya uchawi, bali ni mila na desturi ya wazee wetu huko nyuma. Kwa hiyo na sisi inabidi tuifuatishe kama ilivyo.
Sawa dada, kama ulivyosema, hiyo kesho kutwa tutaelekea huko. Muda gani naweza kwenda?
Tutaenda kama saa 9 jioni.
Basi sawa, tutafanya kama utakavyo.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Ila nichokuitia hapa kitu kimoja. Nakupenda kwanza.
Unasema?
Nakupenda.
Tukae. Kwanza sikutegemea kwamba wito wako utakuja kuniambia maneno kama haya. Sipo tayari na hicho unachokizungumza.
Kwa nini?
Nafsi yangu kwa sasa inamwazia mtu mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo siwezi nikaruhusu moyo wangu nikaingiza nafsi ya mtu mwingine tofauti na ninayemfikiria.
Kanza, ila wewe unafikiria kumpenda, unajua kama yeye hakupendi. Kwa hiyo sipo tayari kuona unateseka. Nakupenda sana.
Haijalishi nina maumivu kiasi gani ama nitapata maumivu kiasi gani juu yake yeye, ila nafsi yangu na mimi mwenyewe nishatokea kumpenda. Naamini tu ipo siku mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo kuhusu wewe, swala la upendo na mimi liondoe.
Naomba unifikirie, nakupenda Kanza.
Tukae, nisamehe sana, naomba niondoke.
Hapana Kanza, usiondoke, nakupenda. Kanza.
Tukae, naomba unisamehe sana.
Nakupenda sana Kanza.
Mnasikia? Kila nitakachokisema hapa mnabidi mkifuatishe kama kilivyo, sawa?
Ndio dada.
Tisiti wajukutiwe.
Tisiti wajukutiwe.
Fumbueni macho. Kila mmoja mkono wake ekeni. Ekeni hivi mikono yenu, mkono wa kushoto. Fumbeni macho. Fumbeni macho. Ndale na Ndile.
Ndio dada.
Sasa mmekuwa.
Titunamini. Tizawe. Tisisi wajukuu. Titunamini. Tizawe.